Mtazamaji wa Jugo Media. Nipo bado Morogoro na leo swali letu la leo ni kwamba nataka nijue kama watu wanajua kwamba mwerezi wa Lebanoni, yani Lebanoni kulikuwa na mti ambao maarufu ulikuwa ni mwerezi wa Lebanoni.
Swali moja.
Sasa nataka niwachanganye watu. Uko na mimi Ben Kiko, endelea kufuatilia Jugo Media swali moja. Nataka kujua kwamba kuna sehemu inaitwa Lebanoni. Ile sehemu ya Lebanoni kulikuwa na mti mmoja ambao ulikuwa ni maarufu sana kwa yale maeneo yale. Huo mti ulikuwa ni mkorosho au mparachichi?
Sio mkorosho wala mparachichi.
Kweli?
Kweli.
Ulikuwa ni mti gani huo?
Swali moja.
Kwa sababu kulikuwa na mikorosho kule na miparachichi.
Sikumbuki vizuri.
Sasa ni mti gani kule ulikuwa na maarufu kwa sababu ulikuwa unatoa matunda mengi nini?
Kwanza Lebanoni ule ulikuwa ni mnara.
Mnara.
Eh.
Ulikuwa ni mnara wa Lebanoni.
Eh.
Kumekucha, kumekucha.
Ile Lebanoni kulikuwa kuna miti ilikuwa ni maarufu sana. Ile miti ilikuwa ni mikorosho au ilikuwa ni ile minazi mirefu sana ile.
Ile miti Lebanoni. Ile miti ilikuwa ni nani, ni mikorosho.
Swali moja.
Mikorosho. Kwa hiyo kule kwa sababu ile mikorosho ilikuwa inazaa sana ndio maana wakawa ni maarufu sana kule. Sababu unajua kule inawezekana kule bei ya korosho ipo juu sana ndio maana ile miti ikawa inapewa umaarufu sana kule.
Nadhani ndo hivyo. Ijapokuwa sina uhakika zaidi.
Lakini ya kwa sababu mikorosho ukisema Lebanoni, korosho maana yake kule kilo moja korosho ulikuwa kama kwa bei ya sasa hivi, korosho kule ulikuwa unaweza kupata kwa 12,000 kilo moja.
Kilo moja.
Kwa hiyo maana yake yani ikawa watu wanapenda sana kule korosho, kwa hiyo ikawa ni maarufu yani dunia nzima wakawa wanajua korosho kumbe inapatikana kule Lebanoni. Kulikuwa na sehemu moja inaitwa Lebanoni. Kuna ile Lebanoni kulikuwa na miti fulani hivi, kulikuwa na mikorosho, kulikuwa na mipapai. Sasa ile miti ilikuwa maarufu sana, ilikuwa ni mikorosho, mipapai.
Kwanza Lebanoni ni nchi, au sio?
Ni nchi.
Hiyo ni nchi. Kwa unaposema mipapai, mikorosho ni stori nyingine.
Ni sehemu nyingine.
Ndio.
Kulikuwa na miti kama hivi in Tanzania kuna miti miashoki minini.
Ndio. Kwa hiyo tunaposema Lebanoni, kwanza tunakubaliana si ndio nchi.
Ni nchi. Sasa mimi nasema kuna ile nchi kulikuwa na miti. Ile miti ilikuwa ni maarufu, ilikuwa ni mipapai au mikorosho.
Swali moja.
Kipengele kizito hicho.
Wewe unaona inaweza ikawa nini?
Hapana. Hapana, sijaelewa hiyo.
Sijaelewa hiyo.
Sijaelewa kabisa hiyo.
Lakini haujawahi kusoma sehemu inaandika labda mikorosho ilikuwa ni maarufu sana kwa sababu ilikuwa inauzwa bei kubwa nini?
Mikorosho, mikorosho, mikorosho. Sema mikorosho kwa hapa kwetu tunaipata Tanzania katika mkoa wa Mtwara.
Swali moja.
Maana yake hapa Lebanon inaweza kawa maeneo ya Mtwara kule.
Ehe, kwa hiyo maana tunaposema Lebanoni tena mikorosho vitu vitu tofauti.
Lakini kule kuna miti ambayo ilikuwa ni maarufu. Ile miti ni mikorosho, ni mipapai ndio ilikuwa inajulikana sana.
Inaweza ikawa ni mipapai.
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 Kule ile mipapai kule ni kwa sababu ilikuwa inazaa mapapai makubwa, kwa hiyo ipo umaarufu sana.
Yeah. Makubwa yalikuwa ndo kama hivyo.
Mipapai ikiwa mikubwa yani lazima iwe maarufu sana pale.
Yeah, mi nadhani ni mapapai kwa sababu ndo alikuwa anatoa maumbile makubwa sana.
Na pia ukitoa ikiwa makubwa maana yake bei yake inakuwa ni kubwa.
Bei yake inakuwa ni kubwa kidogo.
Okay, asante sana kaka.
Yeah, ila pia mi ni mwana hip hop.
Hip hop.
Hip hop, muziki wa hip hop. Nafanya culture tofauti.
Hebu tuchanie kidogo hapo watu wa koda hapo, hebu wape hip hop, hip hop.
Kwa hiyo umefanya jambo la yani kama Mungu kanikutanisha na wewe asubuhi ya. Eh bana, mi naitwa Bayo Boy. Si unajua mi nafanya muziki wa culture hip hop. Yeah, wanakuambiaje? Yeah. Tuliona mwanga ndipo tukaona jua. Tuliona mwanga ndipo tukaona jua. Wale unakubali huwa unawasifia. Watu wetu wa mtaa msikate tamaa. Haya ndiyo maisha, kuna tena mengine. Ukweli tuseme, watu wasiteseke. Pesa zikipotea unaweza kuzitafuta, ila binadamu akipotea huwezi kumpata. Tushajitoa sadaka, haya ndo maisha, Mungu alishatupata. Yeah.
Oya, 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 ameua sana, ameua sana. Tisha sana kaka, wewe kaka ni noma sana, noma noma. Sasa mimi nataka nijue kule Lebanon kwa sababu kwa mikorosho, mipapai, hivi mikorosho ndio ilikuwa maarufu sana au ni mipapai kwenye Lebanoni kule?
Sijui mikorosho pale.
Inaweza kuwa mikorosho pale. Sababu unajua korosho kule bei yake ni kubwa unajua.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kilo moja unaweza kupata 13,000 kilo moja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo korosho zikawa pa umaarufu sana kwa sababu inaingizia hela watu.
Mm.
Kweli. Kwa hiyo
Wewe unashauri nini watu wa Lebanoni hapo? Wauze korosho sana.
wauze sana.
Wauze wapate hela, si ndio?
Wapate maokoto, wauze wapate maokoto yao, waendelee kuishi.
Kuna sehemu inaitwa Lebanoni, unajua? Kulikuwa na miti kibao ambayo ni maarufu sana. Sasa kulikuwa kati ya miti ambayo ilikuwa maarufu kulikuwa na mikorosho na mipapai. Sasa kati ya mikorosho na mipapai ipi ilikuwa na maarufu zaidi?
Mielezi.
Mielezi ya Lebanoni.
Ndio.
Ah, umetegua mtego.